Mopossibletv na hiki kipindi ni cha Gospel Session. Leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa na tunataka tukajifunze vitu vingi sana kupitia Biblia, lakini pia na mtazamo wa Mkristo juu na maana ya maisha yake mpaka hatima yake. Napenda kwanza tuweze kujitambulisha. Ehe, mtumishi, karibu sana.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mungu akubariki. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Pius Isaya Mbwaga, ni mchungaji wa kanisa la Pentekosti, Hema ya Mungu.
Amen. Naam, Pastor. Sasa hongera kwanza kwa sikukuu ya Pasaka.
Amen.
Hongera sana.
Amen.
Na hivi toka Pasaka imeisha mpaka sasa manake ni siku ya 20, si ndio?
Ni siku ya 20 ya.
Manake tuna siku 30 mbele tena ili kwenda kuadhimisha Pentecost, sio?
Ndiyo. Ya.
Amina, amina.
Ndiyo.
Sasa baada ya Yesu Kristo kufufuka, kwani baada ya hapo kuna kitu gani kilikuwa kikiendelea nyuma yake? Maana kuna siku kadhaa hapa tunaona Yesu baada ya kufufuka anaanza kufanya vitu vingi humo katikati, na kuna mambo gani alikuwa akiendelea hapo katikati baada ya Yesu Kristo kufufuka? Maana hizo siku kama 40 hivi nadhani hapo.
Kama siku 40.
Ndio.
Jambo la kwanza na la msingi, baada ya Yesu kufa na kufufuka, alirudi tena, alikaa na wanafunzi wake siku 40 kwa ajili ya kuwapa maagizo yafuatayo, hasa pale ambapo wakina Petro baada ya Yesu kufa wakarudi tena Nazareti na kuendelea na kazi yao ya uvuvi.
Okay.
Wakiwa wanaendelea na kazi ya uvuvi, wako kwenye mashua, Yesu akawatokea kama alivyokuwa amewatokea kwenye kitabu cha Luka ule mlango wa 5. Akawatokea tena kwa mara ya pili, ambao tunamuona Yesu anakaa na wanafunzi siku 40 akiwapa maagizo juu ya kazi yake.
Yeah.
Ina maana jambo la kwanza ni watu ambao walikuwa wameshapoteza mtazamo wa Injili baada ya Yesu kufa kuondoka, wakajua kazi imeisha. Kwa sababu ya Yesu kurudi tena kukaa nao ni kuikamilisha kazi ya wito aliyowaita ndani yao.
Okay.
Baada ya yeye kuondoka, wanabaki wao wanaiendeleza ile kazi. Mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hichi kipengele baada ya Yesu kufufuka mara ya pili, na kitu kilichomfanya arudi ni kuhakikisha na kuja kuimarisha ama kuhakikisha kile kitu ambacho ameweka ndani ya kina Petro kinaanza kufanya kazi, kwa sababu alipoteza mwelekeo pia baada ya kuondoka. Mstari wa 20, na kuwafundisha na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Wadahari. Amen.
Na hii nadhani ndio ilikuwa sababu kubwa ya Yesu kuja kukaa nao siku 40 kuikamilisha kazi ya wito ambao Mungu alikuwa ameweka ndani ya kina Petro. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana utaona namna ambavyo Yesu anamwambia Yohana akiwa amewakuta kwenye lile ziwa la Genesareti, akiwaambia kwamba Petro, je, wanipenda? Petro anasema, Bwana, wajua kwamba nakupenda.
Penda ya.
Akamwambia tena mara ya pili, Petro, je, wanipenda?
Wanipenda.
Akasema, Bwana, wajua. Akasema, lisha, tunza kondoo zangu.
Sasa.
Mara ya tatu Biblia inasema Mungu akamuuliza tena Petro, je, wanipenda? Petro akahuzunika moyoni mwake kwamba ni swali gani limejirudia mara tatu.
Ya.
Ndipo ambapo Yesu akasema
Kwani samahani pastor. Kwani hapo kwenye kuuliza swali mara tatu, nini ambacho kilimfanya mpaka yani Petro akwazike ndani ya moyo wake?
alihuzunika ya baada ya kuona ameulizwa mara tatu, kwa sababu ni swali ambalo ameulizwa amejibu, ameuliza amejibu.
Alihuzunika yeye, alihuzunika. Ndio.
Lakini kwenye hayo maswali kuna kitu natamani tuelewe. Alikuwa akimuuliza kwamba je, wanipenda? Anasema Bwana, wajua nakupenda. Na Bwana anasema lisha kondoo. Ina maana alipoteza wito.
Okay.
Na huwezi ukafanya kazi ya Mungu usipomkubali na kumpenda. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mungu Daudi anamwambia mtoto wake Sulemani, Anasema, mwanangu Sulemani, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo wa kupenda, kwa sababu hauwezi ukamtumikia Mungu kama hujafika kiwango cha kumpenda.
Amen.
Ndiyo, sika unanielewa?
Amen.
Na neno kupenda tofauti na mtu ambavyo anaweza kazani kwamba tu utasema kitu kirahisi. Hapana, kuna vipimo vyake. Ndio maana Mungu Yesu alikuwa anamuuliza Petro kwa kuthibitisha, afu anampa na majukumu kwamba kama unanipenda tunza kondoo, lisha kondoo.
Amen. Sawa sawa.
Na tukumbuke wazi kabisa ya kwamba Petro ndo aliyepewa jukumu na ndiyo mwamba mahali ambapo limejengwa kanisa.
Amen.
Kanisa la kwanza baada ya Yesu kuondoka ndo tunamuona Petro.
Amen. Sawa sawa.
Haleluya. Kwa Mungu anapowafata kwamba walipoteza mwelekeo, anamuita tena Petro kwenye nafasi.
Amen.
Ndio maana mara ya tatu Petro akahudhunika kwamba hili swali mbona lina changamoto.
Sawa sawa.
Sika naeleweka.
Amen. Amen.
Kwa nini ulizwe mara tatu? Imagine wewe unaulizwa mara tatu, unajibu, afu unaulizwa tena unajibu.
Unajibu. Unajibu.
Lazima ndani yako uwe na tahamaki kwamba hili swali lina maana gani?
Ya, ni kweli kabisa. Kuna nini?
Kwa nini ulizwe mara tatu?
Amen.
Najibu afu naambiwa jukumu, najibu naambiwa jukumu. Na ndipo ambapo tunaona Yesu anakamilisha.
Asante.
Baada ya kukamilisha, ndipo ambapo anaanza kuwapa maelekezo mengine ya kuanza kuifanya kazi ya Injili. Ndipo ambapo unaona kwenye Mathayo anazungumza wazi ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Wanafunzi. Amen.
Hiyo ndio sababu ya Yesu kurudi mara ya pili na kukaa nao siku 40.
Okay.
Alikuwa anakuja kukamilisha. Asingerudi leo tusingekuwa na kanisa. Wakina Petro tusingekuwa nao.
Walikuwa washaenda kuvua tayari.
Kabisa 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 kabisa. Kabisa.
Na kwamba na hii inatufundisha nini hasa kwa mtu ambaye ni ameotoka, kwa mfano ni mchanga ameokoka, baada ya kuokoka alafu akawa hajaingia kwenye kukulia kile kitendo, yani kwa mfano amepata neema ya wokovu, lakini baada hapo tunaona ile hajaingia kanisani, labda kuanza kuhudhuria ibada, mafundisho nini.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi sana anaonaga pia watu wa namna hiyo huwa wanarudi nyuma. Nadhani hilo jambo linahusiana sana na hicho kitendo.
Yeah. Naomba nilijibu hili swali, na hili ndilo jambo hatari hasa kwenye nyakati za siku za mwisho.
Ndio. Amen.
Unajua sisi tunamtumikia Mungu kwenye nyakati za siku za mwisho za hatari pia. Nyakati za siku za mwisho zilianza kuhesabiwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mlango wa 2.
Amen. Yeah.
Ndipo ambapo tunaona baada ya kanisa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Yeah.
Pale ndipo tunapoona wakati watu wanashangaa namna ambavyo watu wananena kwa lugha mpya, wanaongea kwa lugha ambazo ilikuwa ni vigumu kuelewa.
Mm. Yeah.
Na watu wa kawaida ambao walikuwa wanasikia nje wakajua watu wamelewa na wakajaa kwenye mlango wa ule ukumbi. Baadaye Petro alivyotoka akawapa majibu kwamba saizi ni saa 3 hatujalewa, tuko vizuri.
Tuko vizuri. Vita.
Sasa jambo langu la msingi juu ya hilo swali kwamba watu wanakuwa, si tunasema uongofu wapya,
Amen.
anaokoka lakini anashindwa kusimama na wokovu. Anaokoka anashindwa kudumu na wokovu. Anaokoka anashindwa kutembea na wokovu. Jambo lililopo katikati ya makanisa nyakati za siku za mwisho, watu wanapookoka hawana madarasa ya kuwatengeneza, ambao tunasema madarasa ya waongofu wapya.
Madarasa ya uongofu wapya.
Ya maana yake kuna mafundisho ya awali.
Okay. Amen.
Kwa kama mtu hajapita kwenye mafundisho hayo, kuacha wokovu ni kitu chepesi.
Pesa.
Kuokoka ni jambo jepesi, lakini pia ni jambo gumu, kwa sababu mtu kuchukua maamuzi ya kuokoka sio jambo jepesi kwenye nyakati hizi, lakini pia kishaokoka ni jambo jepesi.
Sawa sawa. Yeah. Yeah, sure.
Ugumu wake unapoanza kuja ni kuanza kuyaishi yale ambayo yatamfanya awe na sifa ya kuwa Mkristo, ambayo yatamfanya awe na sura ya Kristo.
Yale maisha.
Sasa ndipo ambapo tunaanza kupita kwenye madarasa ya waongofu wapya ambayo yatamtengeneza huyu ambaye ameokoka, hajamjua Kristo, ni mara yake ya kwanza kuokoka, aidha alikuwa anasali tu, ajui maana ya wokovu.
Kwa anapopita kwenye darasa la uongofu anatengenezewa uwezo ama ufahamu wa kujua nini maana ya wokovu, nini maana ya Ukristo, kwa nini Ukristo, na huwezi kukamilika bila kuwa na fellowship na Mungu.
Amen.
Hauwezi kabisa, hauwezi.
Amen. Amen.
Ni lazima uwe mtu ambaye umefika mahali, ukishapita kwenye madarasa hayo, ndipo mahali ambapo unaanza kutembea, unakuwa mchaji, unakuwa mtu uliyejaa hofu ya Mungu.
Amen.
Mtu ukijaa hofu ya Mungu huwezi kumwacha Mungu, kwa sababu utakuwa unamfahamu Mungu sana, utakuwa unamjua Mungu.
Yeah. Yeah. Amen.
Ukisoma kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21, anaeleza wazi, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Amen.
Ukiokoka kama hujapita kwenye haya madarasa, usije ukajidanganya, huwezi ukafika kiwango cha kutunza wokovu.
Amen, amen.
Hauwezi.
Amen. Mpendwa, huyu ni mchungaji Pius na anaendelea kutufahamisha zaidi nini ambacho kilitokea baada ya Yesu Kristo kufufuka tu na akaishi siku 40 pamoja na wanafunzi. Pastor, kuna andiko moja, ile andiko nadhani ni kwenye Luka, na Yesu Kristo alikutana na watu kwenye safari ya Emau ile.
Yeah,
Kwenye safari ya Emau.
yeah.
Sasa kwenye ile safari ya Emau tunaona wale watu hawakumtambua Yesu mpaka alipofika ndani kwao. Yaani kulikuwa na haja gani Yesu Kristo kujificha njiani kwa wale watu na kuwauliza maswali mengi? Najua aliwauliza vitu vingi sana.
Yeah.
Sasa mpaka anafika nao nyumbani pale na anakuja kujifunua mbele yao. Kulikuwa na ajenda gani katika ile safari ya Emau?
Ndio. Haleluya.
Amen.
Ni jambo jema na ni mambo ya msingi sana kuyajua.
Amen.
Ukisoma kuanzia kitabu cha Luka 24, nadhani ndio unaikuta hiyo habari.
Amen. Amen.
Unaikuta habari ya mitume pia wakina Petro.
Amen.
Kuna watu wawili ambao walikuwa wanaenda Emau, wakina Kleopa.
Amen.
Walipokuwa wanaenda Emau, ilikuwa siku ya tatu baada ya Yesu kufa. Ndo ajenda hiyo.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanaongea na wao, walikuwa ni wanafunzi pia wa Yesu ambao wamekaa wamekulia kwenye mafundisho.
Amen.
Wakiwa wanaenda, Yesu akaambatana nao kwenye ile safari na akawa anaongea habari za kufufuka kwamba Rabi, mwalimu alituambia siku ya tatu atafufuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akawa anaongea mambo yaliyotokea Yerusalemu. Baadaye Yesu alikuwa ameondoka kwenye ule uwepo wa kufahamika kwao kirahisi, ili apime kwanza kiwango ndani yao.
Sawa sawa.
Sika naeleweka.
Amen. Amen.
Lakini pia kuna darasa ambalo walikuwa analifundisha mpaka kwenye kanisa la sasa.
Sawa sawa.
Jambo la kwanza unaanza kuliona kwa kina Kleopa, Yesu akaanza kuwahoji ni habari gani ambazo zimetokea. Wao wakasema we ni mgeni kwenye mji, haujui yaliyotokea, mambo yaliyofanyika.
Sawa sawa.
Wakaanza kuongea nao mambo kadha wa kadha. Jua likawa limeenda, siku inaisha, giza linaingia. Wakina Kleopa wakawa wamefika maeneo ya kwao. Yesu akawa kama anaondoka anaenda mbele. Baadaye wakasema hapana, muda umeenda, karibu kae pamoja nasi.
Sawa sawa.
Sasa hapa tunaanza kujifunza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 18 unaona habari ya Ibrahim na wale malaika watatu, namna ambavyo Ibrahimu alikuwa amekaa chini ya mti ama kwenye lango lake.
Yeah. Watatu. Amen.
Na ninafikiri kabisa Ibrahimu alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anamtafakari Mungu, amakaa kwenye uwepo wa Bwana.
Amen. Amen.
Ndio maana ilikuwa rahisi sana kutambua hawa sio wanadamu wa kawaida, kwa sababu wale malaika walikuwa wamevaa miili ya wanadamu kabisa.
Kawaida. Sawa sawa. Amen.
Ndio maana alipowaona akawakarimu, akasema karibu bwana wangu,
Amen.
na kuwaalika kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kunawa na mambo mengine.
Amen.
Sasa tunajifunza kwa kina Kleopa, kwa nini Yesu alijiondolea ule utukufu wa kutokuonekana. Kitu cha kwanza, kupima ukarimu ndani yao. Tunaona baada ya kumwacha Yesu aendelee na safari, wakasema karibu ukae hapa, kesho uanze na safari.
Amen.
Na ndipo ambapo tunaona Yesu akasema mna nini? Wakasema tuna samaki. Alivyomega, alivyowapa kile chakula, Biblia inasema macho yao yakafunguka, wakamuona, afu akaondoka. Jambo la kwanza tunaona baada ya kumkaribisha Yesu, katikati ya maisha yao, kwenye familia yao, kwenye nyumba yao. Baada ya kushiriki nao chakula, wakapata na neema ya kufunguliwa macho, wajue waliokuwa naye sio wa kawaida, waliokuwa naye ni Yesu.
Sawa sawa. Amen.
Sika naeleweka, waliokuwa naye ni Yesu.
Vizuri sana.
Lakini walijiuliza, mbona tulikuwa naye mioyo yetu haikuwaka?
Amen.
Sigino haikuwepo ndani ya, umenielewa?
Kulikuwa mna connection. Amen.
Lakini tunaona jibu zuri ambalo limenyoka ni kwamba walivyomkarimu Yesu wakapata kufunguliwa. Ndio maana pia nimeeleza habari ya Ibrahimu alipowakarimu wale malaika, na malaika wamelibeba jina la Bwana.
Amen.
Alivyowakarimu ndipo ambapo akakutana na muujiza wa kupokea unabii kwamba mwakani majira kama haya utapokea uzao.
Amen.
Lakini hii unaikuta kwenye kitabu cha Ufunuo 2, kwenye kitabu cha Ufunuo 2 anaeleza wazi Yesu.
Amen. Amen.
Anasema, tazama nabisha hodi, mtu akinifungulia, akifungua mlango, akinisikia, akisikia sauti yangu, akafungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye.
Tazama. Yeah. Akisikia sauti yangu nitakaa ndani yake, nitakula pamoja naye.
Kwa hapo ufahamu kabisa tabia za Yesu. Hawezi kukuacha hivi hivi.
Amen. Amen.
Kama kuna kifungo lazima atakufungua, kama wakina Kleopa walikuwa wamefungwa kabisa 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 ufahamu.
Amen. Amen. Utukufu kwa Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Amina. Asante sana Pastor. Mpendwa, tupo na Pastor Pius hapa anaendelea kutufahamisha mambo mengi zaidi yaliyojiri nyuma baada ya Yesu Kristo kufufuka na siku 40 za Yesu Kristo kukaa pamoja na wanafunzi na kuwatokea wengi. Sasa Pastor, nilitaka tukaangalie kwa habari ya kifo.
Yeah.
Kwa habari ya kifo. Vipi? Tunaona baada ya Yesu kufa sasa kuna mchakato ukaendelea hapo katikati na tuseme wakati kwanza tulipo msalabani pale tuliona kulikuwa na mtu wezi wawili wale na mmoja akamwahidi akamwambia utakuwa nami paradiso.
Yeah.
Sasa kwenye rem au kwenye falme mbili kuna matokeo mawili ya waamini wa Kristo. Anaamini kwamba mtu akifa katika utukufu anaenda paradiso, mtu akifa katika dhambi anaenda
Kuzimu.
kuzimu. Sasa kwenye habari ya kuzimu na paradiso vipi? Je, mtu ambaye yuko hai kama mimi ni Mkristo labda ni mwamini au ambayo sio mwamini, je, mtu anajua kwamba akifa ataenda wapi?
Okay. Ni swali jema sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nitajibu haya maswali mawili kwa wakati mmoja na kwa utulivu sana.
Amen. Sawa sawa. Amen.
Jambo la kwanza, kuzimu ipo, jehanamu ipo, ili lazima tufahamu.
Amen. Amen.
Mbingu ipo, peponi kupo.
Ipo. Amen.
Na hilo swali ambalo umeniuliza juu ya wezi wawili ambao walikuwepo msalabani, walisulubishwa pamoja na Yesu. Na tunaona wa kwanza akazihaki, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, waweza kushuka msalabani ukatuokoa na sisi pia. Lakini tunaona wa upande wa kulia akasema, kwa nini unamfanyia hivi? Kwa nini unatamka hivi? Kwa nini unakufuru? Unaongea maneno magumu haya?
Yeah.
Ikiwa huyu ni mwana wa Mungu, yeye hakustahili kuwepo hapa.
Amen.
Sisi tulistahili kwa sababu tumehukumiwa katika haki, kwa sababu tumehukumiwa katika matendo tuliyoyafanya.
Amen.
Ina maana wale watu walikuwa ni wezi
Sawa sawa.
na walistahili hukumu. Sasa unamuona huyu mtu wa kulia namna ambavyo anajibu. Afu baada ya hapo akasema, Yesu, ninaomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, hivi leo tutakuwa wote peponi. Hili ni neno ambalo tunaliona kwa sababu ya muda tu linatimia. Anasema wa kwanza atakuwa mwisho na mwisho atakuwa wa kwanza. Unapokuwa kwenye wokovu ama Mkristo, jambo la msingi usije ukamdharau ambao yuko kwenye wokovu.
Amen.
Ndio maana nasema kabla tu tafakari au fikiria, huyu ni mtu ambaye anaionja kabisa kuzimu na amesulubiwa, lakini katikati ya kwenda jehanamu anapata neema ya kwenda kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Hii kitu ambacho kilifanya ule mlango ufunguke kwake wa kuulisi ufalme wa Mungu, alitambua rehema za Bwana kwake kwenye majira ya mwisho kabisa, akampokea Kristo na akamkiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Na Biblia inasema kila atakayempokea na kumkiri atafanyika kuwa mwana.
Amen.
Kwa yule akiwa msalabani pale pale akafanyika kuwa mwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la pili, kwenda mbinguni na kwenda jehanamu ni maisha ambayo yanaamua, ambayo tunayaishi leo.
Sawa sawa. Yeah, okay.
Kwa mfano, nimeelezea mbingu, kuzimu ipo, mbinguni ipo. Ukisoma kitabu cha Luka unaona anaeleza wazi kabisa tajiri na Lazaro. Pale ndipo ambapo tunaona kuzimu, mateso yapo.
Kuzimu.
Kwa hata kama mwanadamu mtu akiziaki, akikataa. Kwa mfano wako watu wanasema mimi nikifa sielewi kwenye naenda. Kwa mwingine hajui maana, hajui thamani ya wokovu, hajui thamani ya kanisa, hajui thamani ya injili. Mwingine ameokoka kabisa lakini hafahamu akifa anaenda wapi.
Wapi?
Ukisoma kitabu cha Luka ndipo ambapo utaanza kupata ufahamu namna ambavyo anaeleza wazi kabisa ya kwamba Lazaro maskini na tajiri. Baada ya Lazaro kufa, ambaye alikufa katika kumcha Bwana, alikufa katika kumtumikia Bwana, alikufa katika uaminifu, alikufa katika wokovu, katika utakatifu. Tunaona mwisho wake anakuwa kwenye kifua cha Ibrahim.
Cha Ibrahim.
Lakini tunaona mwisho wa Lazaro, wa tajiri ambaye maisha yake yalijaa dhambi, yalijaa uovu, yalijaa uharibifu, yalijaa majivuno.
Iko tome.
Kwa kawaida niongee hili neno, Mungu akikupa mafanikio hajakupa kiburi, amekupa unyenyekevu.
Amen.
Mungu akikupa kipawa, inawezekana ni mtumishi wa Mungu unatusikiliza na unatusikia. Mungu akikupa neema, akikupa kipawa, hajakupa kiburi, hajakupa majivuno, hajakupa majigambo, amekupa unyenyekevu, amekupa utii. Kilichokosekana kwa tajiri kikamfanya aende mbinguni ni kiwango cha mafanikio yaliyomtengenezea kiburi, yaliyomtengenezea majivuno, yaliyomtengenezea dharau. Ndio maana ilifika mahali hakuweza kumthamini mtu.
Okay.
Lazaro alikuwa anaishi anakula makombo, lakini mtu aliyofanikiwa. Angalia mwisho wake tajiri. Mwisho wake ni katika kuzimu, kwenye mateso. Inafika mahali anatamani hata tone la maji, ambaye alikuwa ana makatoni ya maji ndani, anywi maji ya visimani, amejaza makatoni store, lakini imefika mahali ambapo anatamani tone la maji.
Tone la maji.
Hii ni wazi kabisa na ni darasa muhimu kabisa kabisa.
Amen.
Mtu yoyote ambaye ana mafanikio lakini si katika Mungu, mwisho wake ni giza, mwisho wake ni mateso, mwisho wake ni maumivu. Ndio maana tunasema baraka za shetani ambazo zinatokana na ufalme wa giza hazijaambatana na Mungu, kesho yake ni laana, kesho yake ni mateso. Lakini baraka za Mungu zimeambatana na uzima wa milele.
Amen.
Na Mungu anamwambia kabisa Petro, anasema Bwana, tumeacha vyote tumekufuata, tutafaidika na nini? Anasema mara mia duniani na kisha uzima wa milele.
Wa milele.
Hapa tunaanza kuona kabisa kwamba mbingu ipo, ila lazima ufike kwenye ufalme wa Mungu, lazima utambue thamani ya wokovu, lazima uishi maisha ya kumcha Mungu, lazima uishi maisha ya kumpenda sana Mungu, lazima uishi maisha ya hofu, lazima uishi maisha ya ibada, maisha ya unyenyekevu, maisha ya toba na utakaso.
Sawa sawa. Amen. Amen.
Kwa mfano, naomba naweza nikasema hili jambo, Mungu amenipa neema na amenipa injili. Mimi nimepewa injili, sijaanza tu. Kwa mfano, nimepewa injili na niliambiwa kabisa kupewa maelekezo nifundishe habari ya siku za mwisho na dalili sita, na ya mwisho ya saba ni siku ya unyakuo. Lakini pia nimepewa injili ambayo ni ya kuliandaa kanisa, na Mungu amenipa neema, nimeandika kitabu sehemu ya kwanza cha maombi ya toba na utakaso ya kuliandaa kanisa. Maana hakuna ambaye ataurithi ufalme wa Mungu bila kupita kwenye mlango wa toba na utakaso. Hawezi.
Amen.
Lazima mavazi yaoshwe, yatakaswe. Ukisoma kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8, anasema njia hii watakayopita ni wale watakatifu.
Utakatifu.
Utakatifu ni nini? Utakatifu ni tabia. Utakatifu, yale asiyoyapenda Kristo, lazima ufike mahali kuto kuyapenda ama kuto kuyafanya. Yale anayoyataka, anayoyapenda ndicho kitu ambacho unaona anasema atakayezishika amri zangu na sheria zangu.
Amen. Amen, amen.
Sika naeleweka.
Kabisa, vizuri kabisa.
Ndio.
Ndio pastor. Sasa pastor, hapa nilikuwa nimesoma kitabu kimoja cha Warumi 8 na ule mstari wa 16. Anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na wakati watu wengi wanakuta wanakuuliza kwamba kwa habari ya maisha mtu akifa anaenda wapi? Maanake kama Roho mwenyewe Mtakatifu anaweza akashuhudia na roho wa mtu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, maanake huyo mtu anakuwa amestahili kuingia katika utukufu wa Mungu, si ndivyo? Maanake kama tayari roho yako inashuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, maanake wewe tayari wewe ni mwokovu, au wewe tayari unastahili kuingia katika ule utukufu wa nani? Wa Mungu. Na hasa kwenye hizi siku za mwisho ambazo tunaziendea, na kwenye hii ajenda ya Yesu Kristo kufa na kufufuka katika maisha ya Mkristo, na ningependa tumalizie hapo na kwenye habari ya kufa na kufufuka, na kwa mtu ambaye anaishi kwenye maisha haya na hajui kwamba anaenda wapi baada ya kufa, huyo mtu tunamshauri afanye nini?
Jambo la kwanza, ushauri kwa kutumia neno la Mungu, lazima aokoke.
Amen. Amen.
Mtu hawezi kurithi ufalme wa Mungu asipookoka. Unaweza ukawa uko kanisani lakini hujaokoka. Maisha yako hayana sifa, hayatuelezi kwamba umeokoka. Tabia hazituelezi kwamba umeokoka. Kwa ili mtu akifa apate neema ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lazima ahakikishe anaokoka, anampokea Yesu.
Na anakuwa anajitambua kwamba anaelekea wapi.
Anaelekea wapi?
Okay.
Kwa sababu kwa kadri ambavyo anaokoka mtu anaanza kufundishwa maisha ambayo yatampa sifa ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Sawa sawa. Amen.
Ndio haya ambayo nimeelezea ya toba, utakaso. Kwa sababu hauwezi pia mtu unaweza ukajifahamu. Kwa mfano leo watu wengi wanasema mimi ni mtoto wa Mungu. Hilo lenyewe umeongea ni pointi kwamba Roho anashuhudia pamoja sisi na sisi ni wana wa Mungu. Lakini kwenye kizazi cha nyakati hizi wengi ni wasanii, wengi ni waongo. Wanakiri kweli mwana wa Mungu, lakini maisha yao yani hayatuelezi, yani hayatupi majibu yaliyonyoka.
Wamepaka chokaa.
Ni kweli wanakiri, wanamtumikia Bwana tunaona, lakini kwenye kuja kuwa na sifa za kuingia kwenye ufalme wa Mungu unakuta vigezo vinakataa. Vinakataa kabisa, pamoja na kukiri. Ndio maana nasema wengi wataniita Bwana Bwana, watanikiri, lakini hawataurithi na hawataingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Ndio maana kitabu cha mwanzo wa Injili, kitabu cha Mathayo 3, unaona anaeleza kabisa mlango wa kwanza, Injili ya kwanza ya Yohana, anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen. Karibia. Yeah.
Kwa lugha nyepesi, tubuni kwa maana mmekaribia kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Ya maana hakuna mtu mwenye ana uwezo wa kumuona Baba asipopita kwenye msalaba, asipopita kwenye toba.
Amen. Amen.
Lazima uishi maisha ya utakaso sana sana sana, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kuvua mavazi, maisha ya kukataa dhambi, maisha ya kuwa mtu wa haki, mtu mtaua, mtu mwenyewe unapenda ibada, ambaye unalipenda kanisa, unampenda Kristo, utakuwa na sifa za kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen. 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 Mpendwa katika Bwana, natumaini tumemsikia vizuri Pastor Pius na maelezo mazuri sana juu ya Mkristo kwenye maisha baada ya Yesu Kristo tu kufufuka, nini kilitokea, lakini pia kwa Mkristo ambaye anaishi maisha haya au ambaye sio Mkristo lakini hajui anatakiwa aende wapi. Jambo ni moja tu, kukimbilia msalaba, kumwamini Yesu Kristo ndipo kuliko na uzima. Mimi hapa ni Brian Franki na hii ni Mopossibletv na hii ni Gospel Session. Napenda kukaribisha katika channel yetu ya YouTube ya Mopossibletv. Unaweza ukaenda pale ukasubscribe ili uweze kupata vipindi hivi vingi zaidi na mara kwa mara ambapo tunakuwa tunavi-upload. Pastor, napenda ungejitambulisha mara ya mwisho, lakini pia uweze kuomba kwa ajili ya kufunga kipindi chetu.
Amen. Narudia tena kwa majina yangu, naitwa Pius Isaya Mbwaga na ni mchungaji pia na ni mwalimu wa neno la Mungu. Ni mchungaji wa kanisa la Pentekosti, Hema ya Mungu na watu wake, lango la ibada na utakaso, na tunapatikana maeneo ya Makambini, mtaa wa Soweto.
Ile njia kwenda ya vumbi ya kwenda makaburi ya dhamani ya Animuni. Tunapatikana hapo na tunawakaribisha wote pia kuja kumtukuza na kumwabudu Mungu.
Amen.
Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, sante Mungu Roho Mtakatifu, sante Mungu uliyeziumba mbingu, ardhi na nchi. Sante kwa kutupa madhabahu hii, sante kwa kutupa muda uwe Bwana mzuri ambao tulikuwa tunaongea na kujadili juu ya neno lako. Baba, ninakutukuza na kukubariki, nami ninatamka neema na baraka, nami ninatamka ushindi na damu yako e Bwana, juu ya kila mtu na juu ya kila mwanadamu, juu ya mwanaume na mwanamke, juu ya kijana wa kike na kiume, juu ya baba na mama, juu ya mzee na kijana, mtu yoyote yule ambaye atasikiliza e Bwana ibada hii, ninatamka neema na baraka juu yake. Roho Mtakatifu achilie ufahamu ndani yake, lakini jambo la zaidi na la upekee, mvuvie Roho e Bwana ndani yao, wajue nyakati hizi ni nyakati za hatari, ni nyakati za kuamka katika giza la uovu na kuanza kuukimbilia msalaba. Baba, katika jina la Yesu, aliye mgonjwa ninaomba apokee uzima, aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila aliyefungwa na vifungo vya giza ninafungua kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia neema na baraka juu yako, ninaachilia neema na baraka juu ya malango yako, juu ya uzao wako, ninaachilia neema na baraka juu ya ofisi yako, ninaachilia neema na baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikiomba na kukushukuru katika jina la Mungu Baba na jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mungu abariki.
Amen. Ubarikiwe sana Pastor.
Amen.
Amen, amen.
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 Amen.